President wetu Uhuru Kenyatta tunamheshimu sana, ile tu tunamuomba. Wakati Mheshimiwa Kibaki alikuwa anamaliza miaka yake 10, alitengeneza peace na akaketi chini akaongoja nyinyi, akaruhusu kila mtu akakuja kucampaign, ndio nyinyi mkachaguliwa. Sijui kwa nini president saa hii anataka kuingilia siasa ya 2022. Tunaambia yeye akuwe mpole. Juzi nimesikia akisema, oh, viongozi mchunge wasikuwe wezi wenye mnachagua. Wakati President Uhuru Kenyatta alichaguliwa Kenya hii, alikuwa na kesi ya ICC na si ya wizi, alikuwa na kesi ya murder. Lakini Wakenya waliignore maneno ya murder kwa sababu ilikuwa suspect, wakamchagua. Sasa wakati anasema kuna wezi ambao wanavai, yeye ako na askari, yeye ako na judiciary, yeye ako na NIS. Mbona ashiki wao wapeleke kotini, washikwe, wachajiwe, waache kusimama? Mbona anakuja kwa rally kuprosecute watu kwa rally, badala aende ashike huyo mwizi ampeleke kotini, mwizi aende Kamiti? Si hapa kwa siasa na kushika microphone. Na kwanza tunajua uwezo wa Kenya hii kuanzia kutoka juu mpaka chini. Yeye mwenyewe atuambie pesa ya KEMSA ilienda wapi, pesa ya COVID-19 ilienda wapi, watu walinyang'anywa pesa. Yeye mwenyewe anajua wezi na wengine wako karibu kwa boma yake. Kwa hivyo ajue hiyo vitu, na ni vizuri tuseme hiyo point. Unajua saa zile tunasema hivyo tunaambiwa tunatusi rais, lakini kutoka juu mulisikia watu wakimenshoniwa wezi ni kina nani. Ilianza kutoka juu, wengine wako kwa familia yake tu, wakaiba pesa ya COVID, wakaiba pesa ya KEMSA, wakaiba hii miaka 4 pesa imeibiwa kila mahali, lakini hatujaona mtu akiprosecutiwa na akasema pesa inapotea bilioni 2. Ile kitu alisahau kusema hiyo bilioni 2 inapotea kuingia kwa nyumba yake. Hiyo ni vizuri pia aambiwe, ndio tuweze kuweka free playing ground, level playing ground, turuhusu kila mtu atafute kura yake.